Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana na Mwokozi, mfalme wetu. Shalom, shalom. Karibu tupate tafakari njema na nzuri ya neno la Mungu. Mithali 4 sura ile ya 4 na mstari wa 13, kuna maandiko hapa yanasema, mshike sana elimu, simwache aende zake. Mkamate. Alafu anasema mshike, maana yeye ni uzima wako. Ni maandiko ambayo tumekuwa mara nyingi tukiyatumia na hasa tukiyatumia kwa wanafunzi ambao wako shuleni, kwa mtu ambaye anasoma. Hapa lazima tutuangalie kwa makini sana, na ni vizuri tukamwambia mtu soma sana kwa bidii, soma sana kwa bidii, lakini tusichukue mstari huu kana kwamba ni habari ya elimu ya duniani. Elimu ya mbinguni ipo pia, na hapa maana yake ni kwamba tumshike sana Yesu. Mithali sura ile ya 8 inaongelea sana habari ya Yesu Kristo, lakini hata sura hii ya 4 inaongelea habari za Yesu mwenyewe, elimu ya Mungu, neno la Mungu, Yesu Kristo. Kwa nini? Aliye uzima wetu sio elimu ya duniani. Elimu ya duniani inatupa maarifa, ujuzi na kutusaidia katika vitu mbalimbali, lakini haina uzima, haiwezi kawa na uzima hata kidogo. Ila ambaye anaweza akawa na uzima ndani yetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu ndiye anaweza akawa uzima ndani ya mtu yeyote. Na ukisoma katika Yohana sura ile ya kwanza na mstari kuanzia ule wa kwanza, Yohana Mtakatifu 1 kuendelea mpaka mstari wa 5 na kuendelea tu hata wa 9 kule, utaona pale anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Lakini ukiendelea hapo chini anasema vyote vilifanyika kwa huyo ambaye sasa ni Yesu mwenyewe. Vyote vilifanyika kwa huyo. Anasema na ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ulikuwa nuru ya watu. Tuwaambie watoto wanaosoma, mshike sana Yesu, mshike sana elimu ya mbinguni ambaye ndio maarifa yote na vitu vyote vilifanyika katika yeye. Ndipo na mambo mengine yataweza kustawi sana, kufanikiwa sana. Ndipo na mambo mengine yataweza kuendelea vizuri sana sana sana. Kwa hiyo tuwaambie wamshike sana Yesu, alafu ndipo wasome. Sasa hivi wako wasomi wengi sana, wengi watu vijana wamemaliza chuo kikuu, lakini kwa sababu hawakumshika sana Yesu, sasa hivi wako tu wanahangaika. Ni huruma sana, hawana ajira, hawana chochote. Wengine wameingia kwenye pombe, wengine wameingia kwenye uvutaji madawa kulevya, wengine wameingia kwenye mambo ya ovyo, wengine kwenye wizi, hata wa kimitandao. Wanaitumia ile elimu kufanya mambo ya gizani. Lakini nafikiri kama msisitizo ni kwamba tumshike sana Yesu ambaye ndio anaweza kutupa elimu, maarifa ya kweli, kwa sababu anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimo uzima, uzima ambao ni nuru ya watu. Sasa bora wamshike huyo kwanza, alafu ndipo wasome sana. Kama msomi amejaa Yesu ndani, ana maarifa ya kutosha, elimu ya kutosha na ujuzi, na anaweza akafanikiwa sana. Hawezi kujiingiza kwenye vitu vya uovu tena, kwa sababu ndani yake amembeba aliye uzima na nuru, na ambaye katika yeye anaweza kutusaidia. Katika Agano Jipya Yesu anasema katika Mathayo anasema, anawapongeza au anasema ni heri mwandishi mwenye elimu ya mbinguni. Elimu ya mbinguni. Kwa hiyo kuna elimu ya mbinguni. Sasa tujitahidi sana kuambia watoto wetu, kuwafundisha kwamba elimu wa kumshika sio kumshika elimu ya dunia. Hiyo tunaambiwa tu tuwe na juhudi na juhudi na bidii ya kusoma, lakini mshike, sikiliza neno hilo, mshike sana elimu. Mkamate, usimwache aende zake. Elimu haina miguu, lakini mwenye miguu, mwenye kutupa kutembea ni Yesu. Yesu Kristo ndiye msaada wetu. Bwana akubariki. Fundisha watoto hivyo, waambie hata walioko popote masomoni sasa, wamshike, tumshike sana Yesu, kwa sababu yeye ndiye uzima na anaweza kutufunulia mengi kwa utukufu wa jina lake. Baba, nashukuru kwa ajili ya neno lako. Mbariki msikilizaji, mtazamaji, mwangazie na nuru ya uso wako. Tuendelee kufahamu na kujua kwamba wewe ndio uzima wetu, Yesu Kristo, na wewe ndio uliyejaa maarifa na vitu vyote vyaweza kufanyika katika wewe na vikawa vema sana.
Baba, bariki kila mmoja, waangazie wanafunzi, watoto wetu mashuleni, wajue kwamba wewe ndiwe elimu utupae elimu ya kweli na uzima na nuru na ufunuo. Kwa jina la Yesu, wewe ni vyote katika yote. Amen. Mungu akubariki. Karibu tena, endelea kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu hii, lakini pia kumbuka kuendelea kushiriki nasi kutuombea. Tuko vijijini bado tunaendelea kuhubiri injili ya Yesu. Tuna uhitaji mkubwa wa fedha, tuna uhitaji mkubwa sana, kwa sababu kazi ni kubwa na safari ni nyingi za sehemu mbalimbali tunakwenda. Bwana Mungu akubariki, akuangazie nuru za uso wake sasa na hata milele.